We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Kama mkuu wa mkoa wa Arusha, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu katika kipindi hichi cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka na mapumziko ya mwisho wa mwaka kwa wengi wetu. Nichukue fursa hii kuwatakia Wanaarusha wote na wageni wote heri ya sherehe za Christmas, sikukuu za Noeli, lakini vile vile kwa sababu ndio msimu wenyewe, niwatakie mapumziko mema ya mwisho wa mwaka tukielekea kukamilisha mwaka 2023 na kuukaribisha mwaka 2024. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kama alivyotulinda na kutujalia baraka na mafanikio mengi, vile vile atulinde, atubariki ili mwaka 2024 nao uwe na baraka na mafanikio mengi, lakini kubwa zaidi tuendelee kuwa na amani na utulivu kwenye mkoa wetu na nchi yetu. Pili, niwashukuru sana wana Arusha. Mkoa wetu umekuwa salama sana kwa mwaka huu 2023. Kumekuwa na utulivu na tumepata mafanikio mengi kwenye jamii, lakini chini ya usimamizi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais mwenyewe mara kadhaa ametembelea mkoa wa Arusha kwa shughuli mbalimbali. Tunamshukuru sana kwa heshima kubwa aliyotupa. Lakini pili, niseme tu kwamba wananchi wote kwa umoja wetu tumechangia sana usalama na utulivu kwenye mkoa wetu. Kwa niaba ya viongozi wote nitoe shukurani za dhati kwa niaba ya serikali kwa ushirikiano mkubwa, utulivu na kujituma kwa Wanaarusha kulikopelekea mkoa wetu kuwa na utulivu na usalama, na kila mmoja wetu kufanya shughuli zake kwa amani, lakini na kuchangia kwenye maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii na hata mkoa wetu kwa ujumla, na kuchangia mwisho wa siku kwenye maendeleo ya taifa letu. Niwaombe Wanaarusha, kama kawaida yetu kwenye kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, basi tuzingatie kwamba tusherekee kwa kiasi ili tusije tukapata madhara yoyote. Kama mkoa, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambao tegemeo letu kubwa ni wananchi, lakini vyombo vimejipanga, viko kwenye hali ya juu sana ya utimamu kutekeleza majukumu yake wakati wote wa sikukuu za mwisho wa mwaka, tukisherehekea sikukuu za Christmas, lakini vile vile tukielekea kukaribisha mwaka mpya 2024. Vyombo vyetu viko timamu kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa salama wakati wote pamoja na mali zao. Tushiriki kila mtu kwa imani yake kuombea mkoa wetu, kuombea familia zetu, kuiombea nchi yetu, haswa Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ili tuendelee kupata uongozi uliotukuka na viongozi wote, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Dr. Naibu Waziri Mkuu, viongozi wote, vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, ili viweze kuendelea kuwa timamu na kutusaidia kwenye ulinzi wa nchi yetu, ingawa wote ni jukumu letu. Nirudie tena kuwatakia Wanaarusha na Watanzania wote kwa ujumla heri ya sikukuu za Christmas na heri ya mwaka mpya 2024.